Wazungu walisema golden chance never come twice, alafu wakaja Waswahili wakasema bahati haiji mara mbili, lakini kosa sio kosa kisha kosa tena. Ebana, leo katika pitapita zangu katika mitandao ya kijamii mara baada ya kumaliza kazi na nini like, nimeamua nitembelee tembelee kidogo mitandao kwa ajili ya kurefresh, lakini pia kwa ajili ya kujifunza. Nikakutana na posti moja kutoka katika page moja, wanasemaga ni Showbiz. Hii hapa ni kutoka kwa Kerry Mastory TV2. Huyu ni dada yetu bana ambaye anakuaga anafanya zile bangamanga za umbea hivi ambapo still kwa namna moja au nyingine zinakuwa zinafurahisha kama sio kuelimisha. Unajua siku bana inaweza ikawa imeenda kombo ama siku inaweza ikawa imeenda mrama siku hiyo, basi katika ile kutafuta refreshment ukajikuta umezama kwenye mitandao ya kijamii au ukajikuta umezama katika sehemu nyingine yoyote ambao unahisi utapata refill ya mawazo yako au kichwa chako kama kimekaa ngamngam fulani hivi unahitaji kumsawazo. Sasa kupitia ukurasa wa Kerry Mastory TV2 nimeona amepiga caption hivi au ni kama screenshot hivi ambayo inaelezea, hii ilikuwa ni kama comment ya mwanadada Lady Jaydee katika posti fulani hivi, lakini pia comment nyingine ya Ray C, Ray C Tanzania kupitia ukurasa wake wa Instagram ndo anajulikana hivyo. Hawa wote wakiwa ni magwiji manguli wa muziki wa Tanzania. Lady Jaydee bila shaka kila mmoja anamfahamu dada yetu Komando Binti Machozi. Ameachia vibao mbalimbali, ameachia album mbalimbali kubwa ambazo still zinazidi kumweka hapo yani katika ule muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia Ray C bana, mama wa kiuno bila mfupa, ambaye pia ameshamatoa magoma mengi mengi kwa ambayo yamewahi kufanya liti sana katika industry ya muziki Tanzania. Umenikata bila sababu, umeninyanyasa bila aibu. Bana, tuache. Lady Jaydee amecomment na kusema nashukuru Mungu ulinipa ujasiri wa kukabili mapito yangu bila kuingia kwenye biashara za unga na kuanza kumlaumu kila mtu. Lord, I thank you. Alafu akapiga emoji ya kushukuru. Sasa dada yetu Ray C imeonekana ni kama alikerwa na ile comment hivi, naye akaja aka comment pale chini, yani akachapisha huo mcomment wake akasema kwamba pamoja na yote niliyoyapitia, Mungu wangu hakusita kuniinua tena na kanipa na kunipa zawadi juu. Leo hii naitwa mama. I thank you God. Funzo, Mungu ni wetu sote. Hapa inaonekana kama vile ni watu wameshaanza kuchokozana chokozana hivi like tunajua mambo ya hapa na pale unajua yanaendelea katika mitandao ya kijamii huko. Unajua kaka yetu bana Chidi Benz kutokana na ile interview aliyofanya na Clouds Media pale nini, interview ilienda sana, alafu sasa hivi story za unga na nini like zikawa zimetarada hadi zimeshika hatamu hapa katikati hivi. Sasa inaonekana kuna mtu aliachia posti moja hivi, pengine labda ni ile ya Chidi au pengine ni ile ya Chidi na yule msanii wa kuigiza ambaye imetrend trend sana hapa katikati. Huenda labda hii ni comment ambayo imetoka kule, lakini hatujajua kutokana na hii post ya Kerry Mastory ni kama ameficha hivi, yeye amekuja tu na ile screenshot ya kuonesha kile ambacho kimetokea hivyo. Sasa inaonekana hapo ni nani mchokozi. Kerry Mastory kaandika hapa ni nani mchokozi, comment ya Ray C na Lady Jaydee, kwani wanabifu? Eh bana, mimi nimekuletea tu msawazo hivyo, ubrush ubongo wako, ufanye relaxation ubongo wako. In case ukipenda nachokifanya, you can call me Nice Sauti na Nasi. Niguse kwenye Instagram natumia jina hilo hilo. Hint blue button iliandikwa follow up, nitakufollow back. Maisha yakae unyade unyade zaidi.